Na OSTAZ Juma na Musoma bwana ameweka video nyingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kuhusiana na project ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Kwa mujibu wa OSTAZ Juma na Musoma, ameweka wazi kwamba Harmonize bwana anakuja na dongo lingine na yeye hayuko Dar es Salaam. Kwa hiyo alivyotoka Dar es Salaam anadai kwamba anazifahamu plani za Harmonize hivi karibuni kwamba anakuja na project mpya, yani kuna ngoma mpya ambayo Harmonize anakuja nayo, na kwa mujibu wa OSTAZ Juma ameisikiliza, anasema kwamba ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo watu wengi sana wakija wakiisikiliza hiyo ngoma wataelewa kwamba kwa nini huwaga kuna hiyo tendency ya kwamba Harmonize akiwaga ameachika au ameachwa na mwanamke huwaga anatoaga ngoma kali. Umeona bwana, na kwa mujibu wa OSTAZ Juma amesema kwamba ngoma mpya ambayo inakuja ya Harmonize watu wakisikiliza watakuwa wakiombea kwamba Harmonize awe anaachika mara kwa mara ili aendelee kutoa ngoma kali kama hiyo ambayo inakuja hivi karibuni. So hizi issue ambazo amezungumza OSTAZ Juma na Musoma huenda zikawa zina ukweli kutokana na kwamba Harmonize tumemwona akiwa anahangaika sana kuposti posti mitandaoni katika Insta story pale, anajiliza kila siku, anataka kupata sympathy kutoka kwa watu wamhurumie, anateseka na mapenzi na nini. Huenda ikawa ile ni sio kwamba labda kweli anateseka, huenda ikawa ni strategy ya kupromote project ambayo inakuja, kwamba anatengeneza attention, watu wawe close na channel na page yake ya Instagram, wawe wanamfuatilia on a daily basis kwa lengo la kuja kuachia kazi mpya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo huenda kwamba hiyo ndo project yenyewe ambayo OSTAZ Juma anaizungumzia. Kwa hiyo yote haya tunayoyaona madrama drama ya Harmonize kulalamika kwamba anatafuta mwanamke, mara hatojali huyo mwanamke anayekuja atamuoa haraka iwezekanavyo, huyo mwanamke atakayekuja atakuwa ni mzuri kuliko wote, hatojali huyo mwanamke kama atakuwa na shape original au ya surgery. Yani Harmonize amekuwa akizungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli vinasikitisha sana ukiwa kama Mnyamwezi ukivifuatilia huko Insta story ya Konde Boy, ukiona vile ambavyo anavyoteseka baada ya kutupwa na Poshi, ni jambo ambalo kidogo liko very awkward and weird. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba inawezekana ikawa ni promotion strategy. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakibeza vitu ambavyo Harmonize anaviposti, lakini inaweza ikawa ni genius move ya yeye kupromote kazi zake. Kwa hiyo labda huenda kuna project ambayo inakuja kama hivi alivyozungumza OSTAZ Juma na Musoma, ambayo ina maudhui hayo ambayo yeye anayaposti katika Insta story. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo obviously time will tell. Ngoja tuone nini kitachokuja, lakini nataka hapo msikilize OSTAZ Juma mwenyewe alichokizungumza kuhusiana na project mpya ambayo inakuja kutoka kwa Harmonize.
Yo, kipindi hiki ambacho Harmonize ameachana na Posh Queen. Kipindi hiki ambacho Harmonize ameachana na Posh Queen ni kipindi ambacho watu matumbo joto. Ni kipindi ambacho watu matumbo joto, maana wanajua kipindi hiki Hamu akiachia ngoma ni hatari. Wanajua kabisa Harmonize akiachia ngoma ni hatari. Harmonize mwandishi mzuri sana. Harmonize namkubali sana. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Nampenda sana Harmonize. Anaandika sana. Wadhani nimemwacha da. Ameandika goma la, yani goma la kufa mtu. Yani mtu akisikia ngoma atasema jamaa au anaachana au anaachika kila siku. Yani Hamu, angalia watu wasije kuwa wanakuombea wewe unaachika na mwanamke kila siku. Maana kila unapoachika ama unapoacha unaandika ngoma hatari sana. Yaani watu watakuwa na kuombea kila siku uachane na demu wako. Maana kila achana na demu wako unaandika ngoma hatari sana. Watu matumbo joto kipindi hiki. Subirini muone ngoma itakayotoka sasa hivi. Hatari. Hatari. Hatari.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza OSTAZ Juma na Musoma, na comments hapa zimeshuka, kuna comments kadhaa, maana ameandika pia caption amesema bwana, kipindi hiki watu wanakuaga na tumbo joto, akiwa anamaanisha kwamba kipindi ambacho Harmonize akiwa yuko single ameachika, uwaga watu wanakuwa na tumbo joto kutokana na kwamba uwaga imekuwa ni kama vile tamaduni yake kwamba akiachika anatoaga ngoma kali, na watu sasa hivi wanasubiri ngoma kali kutoka kwake, na OSTAZ Juma amekuja kudokeza kuhusiana na ujio wa track mpya kutoka kwa Harmonize. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mzee mzima amekuwa chawa, hii ni aibu, yani aibu yake naiona mimi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anadai kwamba support ambayo OSTAZ Juma anampatia Konde kila siku kumzungumzia kama hivi na nini kwenye mitandao ya kijamii na umri aliyokuwa nao, wadau wanafahamu kwamba historia ya OSTAZ JUMA alikuwa ni moja kati ya mameneja wakubwa hapa Tanzania. Aliwa meneja wakina Sharo Millionaire, nadhani unakumbuka kipindi kile, wakina Dogo Janja, PNC na wasanii wengine wengi tu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa kipindi kile. Nadhani hata wakina Kitale nao pia alikuwa na manager, yani makomediani wote ambao walikuwa wametransform kutoka kwenye comedy kuja kwenye music, OSTAZ JUMA na Musoma ndo alikuwa meneja wao. Umeona? Kwa alikuwa anawawezesha kila kitu, kushoot video, kurecord na vitu vingine kibao. Na tulikuwa tunamsikia sana anatajwa sana katika hizi ngoma. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kime happen, na watu hapa wanasema kwamba imekuwa kama vile ni downfall kutoka kule kwenye umeneja na heshima kubwa ambayo alikuwa nayo katika industry mpaka sasa hivi kuja kuwa chawa. Watu wanamuita chawa kutokana na kwamba amekuwa akimsupport Harmonize kupitiliza. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa kuna mtu mwingine amesema bwana, kuna mtu amesema bwana, comment ni ndogo kuliko like. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana chawa wana man. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana boy vipi siku hizi mbona umtaji tena? Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana wewe sema unataka Harmonize akupe maokoto, acha kielele. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anahisi kwamba OSTAZ JUMA bwana vitu anavyovifanya anataka awe anaokota kwa Konde Boy. Kwa mtu anaitwa Didi Junior 007 anasema bwana hili zee kama halijawahi kukutana na kama hujawahi kukutana nalo huwezi kulielewa. Hili zee sio zima, lina ukichaa fulani hivi kichwani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mwambie akalipe deni CRDB. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wewe unaonekana huna tofauti wowote na upumbavu unaozungumzia, huna elimu ya shule wala elimu ya mtaani, kwako wewe ni shida. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana aisee, halafu eti unadai kwamba una elimu. Kuna mtu anasema bwana, kuna vitu vina umri, watu kama nyie mnafanya vitu vya kijinga muonekane, vitu vya kipumbavu vionekane halali. Mzee, tafuta kazi, hii kwako imekwisha, inakushushia heshima. Kuna watu wamekuja kumshauri hivyo OSTAZ JUMA kwamba atafute kazi na hiki anachokifanya kinamshushia heshima. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine sababu bwana, wangapi wameona busha? Akia Mungu. Bwana wabongo bwana wamekuja kuweka comments zao hapo kwa kwamba bwana ona mimacho yake ilivyomtoka. So hapa in short ni kwamba comment nyingi hapa ziko very negative. Sijaona comment positive hata moja kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA. Iwe anamsifia Harmonize, comment zimekuwa ni negative. Iwe anamponda Diamond, comment ni negative. In short ni kwamba people do not like him. Lakini content zinazidi kumwagika kutoka kwake, so shout out pia kwake kwa sababu hii inaonyesha kwamba yuko na consistency. Umeona bwana eh? Na ni kitu kizuri mtu kuwa na consistency bila kujali positive au negative outcome kutoka kwa watu. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza OSTAZ JUMA na Musoma. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.